Salum Chama kwa upande wake akizungumza kuhusiana na mwenendo wa klabu hiyo ya Wanasupa Nkurukumbi kutokea mkoani Kagera, kwamba anaamini kwenye mechi 27 ambazo zimesalia msimu huu bado Kagera ina nafasi ya kufanya vizuri na ikibidi pia kutoa ubingwa. Kikubwa tu watakaa chini wao kama uongozi wa chama cha soka na viongozi wa Kagera Sugar kufahamu tatizo hasa ni lipi kwenye klabu ya Kagera Sugar. Marekebisho yakifanyika basi anaamini mambo yatakuwa mazuri. Lakini wakati tunazungumza Kagera, tukumbuke pia kwamba Namungo na wao wamecheza mechi tatu, hawana alama yoyote.
Kwa sababu unajua ni kama ile ni kama philosophy ya Buddhism. Inasema kwamba yani kila sequence ya tukio inaweza kutengeneza tukio jingine. Yani humu kama wewe leo unafanya makosa, manake hayo makosa unaweza ukaendeleza kwenye wakati mwingine ujao. Yani kama makosa umefanya leo na usipoyarekebisha, manake kesho anaweza kuendelea kutokea na ukaendelea kuzalisha makosa mengi. Na yes, ligi ni marathon, hilo nakubali, lakini bado haiwi justification ya wewe kufanya vibaya sasa. Unaelewa? Kwa hiyo maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba natamani kuiona Kagera Sugar wanachukua hii michezo mitatu kama moja ya shamba darasa la wao kuona namna gani ambavyo wanaweza wakarekebisha vitu vikawa sawa kwenye club, kwa sababu inawezekana wakawa wanazungumza lakini kukawa kuwa hakuna ile action ya plan ya moja kwa moja ya kuona namna gani ambavyo kweli kuna nguvu ya kuondoa hayo matatizo kwenye klabu yao. Kwa hiyo kama hawatofanya vizuri, basi tutaona Kagera Sugar wanaendelea kupoteza mechi na mechi na mechi na mechi, kwa sababu hata Namungo walienda na hiyo hiyo mentality kwenye mchezo wa Dodoma Jiji kwamba huenda watarekebisha makosa, lakini wakafanya tena makosa. Kwa makosa ya mechi ya kwanza yakatengeneza makosa kwenye mechi ya pili, yakatengeneza pia makosa kwenye mechi ya tatu, na kuna uwezekano pia hayo makosa yakazaa tena makosa mengine kwenye mechi ya nne. Hiyo inaweza ikatokea kwa Namungo pia kwa Kagera. Kwa hiyo kutoka kwenye huu mzimu wa hizi mechi tatu Kagera walizopoteza, inabidi kweli wakae kweli kikao ambacho kitakuwa na nguvu kubwa ya kiutendaji kutaka kuona wanatoka kweli kwenye hilo tatizo, kwa sababu psychologically kama timu inaendelea kupoteza mechi, manake morali inashuka, si ndivyo?
Yeah.
Yaani hata wewe ukiwa unafanya kazi kwenye sehemu ambako hamfikii malengo, mentally tu utaona hata wewe mwenyewe utendaji wako unashuka. Kwa hiyo Kagera Sugar wana kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanarekebisha vitu ili wachezaji warudi kwenye mazingira yao ya kawaida, ili timu iendelee kucheza kawaida na kuweza kushinda mechi. Lakini mimi sifikiri kwa sababu kuna mechi 27 zimebaki au kuna mechi nyingi zimebaki huko mbele, ukaitumia hiyo kama factor ya wewe kuona kwamba una nafasi kubwa ya kurekebisha, kwa sababu mechi zinazidi kwenda.
Si tusubiri tuone.
Alafu muda huo huo wewe wakati unasema hivyo, kuna watu wanashinda mechi zao.
Wenzako wanajikusanyia.